Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Peter Karimu. Leo Mungu ametupa neema ya kujulishana au kufundishana mbinu hii anayoitumia adui kuwashambulia watakatifu wa Mungu wengi na kuwachafua kwa kupitia hizi emoji. Ukisoma Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6 imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 12 imeandikwa, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Lakini si vyote vifaavyo. Sasa unapaswa kujua hivi si vyote vifaavyo, visivyofaa hivi ni vitu gani? Maana kwenye Biblia imetaja tu si vyote vifaavyo, lakini havijaorodheshwa ni vitu gani hivi visivyofaa. Sasa ili kuvijua hivi visivyofaa, unapaswa kumpa nafasi Roho Mtakatifu akufundishe, akujulishe vitu hivi visivyofaa ni vitu vya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo Mungu imempendeza tujifunze kuitambua mbinu ya adui anayoitumia kuwanajisi watakatifu wa Mungu kwa kupitia hizi emoji. Hizi emoji nilipewa ujumbe, pepo la kwenye simu ambalo limesambaza viungo vyake hivi unavyoviona, ili kuwachafua watakatifu wa Mungu mnapotumia hivi emoji, picha hizi mbalimbali, viungo vya mwanadamu vilivyokatwa katwa, mikono, pua, mdomo, miguu, unaviona hivyo eh? Sasa hivi mimi nilikuwa navitumia, nilikuwa sijui, lakini Roho Mtakatifu akanifundisha, akaniambia hivi ni mlango wa adui anaotumia kushambulia watakatifu wa Mungu. Na hizi emoji zimetolewa makafara na zina manuizo makubwa mno, na zimewekwa kwenye simu kwa lengo la kuwachafua au kuwanajisi watakatifu wa Mungu. Unaposhirikiana kwa kupitia viungo hivi, shetani anapata mlango wa kupanda uharibifu kwako, kwa sababu hivi vitu ni mali yake na huwezi ukavitakasa kwa kuviombea hivi vitu. Ndio maana Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 12 anasema, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Hivi vitu haviwezi kukwepeka kwa sababu tunatumia simu. Sasa unapotumia simu hii tunaona tunatumiwa message. Kuna message zinatumiwa za hivi emoji, sio shida. Ila wewe usitumie simu au ukamtumia mtu message kwenye simu yako kwa kutumia hivi emoji, kwa maana ya kuviposti, kuviweka kwenye message, kwenye jumbe mbalimbali, ukavitumia hivi hata kwenye picha zako au kwenye jumbe zako. Mtakatifu wa Mungu, hivi vitu ni silaha ambayo adui anaitumia kwa kupitia simu ili kushambulia watakatifu wa Mungu, kwa sababu ni picha ambazo zina makafara na manuizo, hauwezi kuzijua pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu. Pasipo Roho wa Mungu utaweza ukaviona viko sawa kabisa, lakini sio sawa. Sasa na mimi nimeona nizilete kwako ili na wewe mtakatifu wa Mungu uweze kuelewa. Lakini ukisoma Ufunuo sura ile ya 2 mstari ule wa 24 imeandikwa, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani. Fumbo za shetani, ziko fumbo za shetani, lazima uzijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa unaweza ukaona hiyo, huo ni mkono, tunaonaga tu ni mkono, lakini ukigeuzwa kumbe ni jicho la mtu na liko hai kabisa. Unaona hilo linacheza. Ni jicho kabisa linacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona hapo pia alama hiyo ya moyo, unaona hiyo alama ya moyo, geuza, inageuzwa nyuma. Unaona ni vitu ambavyo viko hai katika roho kabisa, lakini mwilini tunavitumia, tunaona tu havina shida yoyote. Sasa huwezi ukavijua hivi pasipo Roho wa Mungu kumpa nafasi ya kuongoze.
Na hivi vitu tunavitumia sana watakatifu wa Mungu, kuwatumia watu mbalimbali. Ishara ya mkono kwamba unamshukuru mtu. Lakini kumbe unapotumia hizi emoji unashirikiana na hili pepo kwa kutumia viungo vyake. Hivi ni viungo vyake vilivyowekwa kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nimekuwekea video zake ili uweze kuona. Unaona kama hiyo ni pizza tu unaweza kumtumia mtu, lakini kumbe ni pepo liko ndani. Unaona hilo? Haleluya. Tuko nyakati za mwisho, maarifa yataongezeka, mbinu za adui nazo zitaongezeka ili kuwanajisi na kuwakamata watakatifu wa Mungu na kufungua milango mingine. Yaani unashangaa tu unapokuwa unazitumia hizi picha, unashangaa tu kwamba kuna baadhi ya nguvu zinaanza kuondoka kwako. Kumbe chanzo unaona kama hiyo inaonekana ni picha tu, kumbe ni jicho na linafanya kazi. Unaliona? Ni kuna vitu vimefichwa ndani yake, ni maroho. Ni maroho kabisa. Sasa watakatifu wa Mungu, tujue hizi siri ambazo adui anazitumia na amechafua ulimwengu kwa vitu vingi. Hatuwezi kuwa salama pasipo kumshirikisha Roho Mtakatifu. Omba Roho Mtakatifu akujulishe mbinu na siri mbalimbali ambazo adui anatumia kuwachafua watakatifu wa Mungu na kuwashambulia. Huo ni mpira, tunatumiaga sana hivi vimpira hivi. Lakini angalia sasa huko ndani kilichopo ndani ya huo mpira. Na viko hai kabisa. Unaona ubongo wa mtu upo humo ndani. Unaona huo? Unaona huo ubongo? Lakini sisi tunaonaga ni kiemoji tu cha mpira, lakini kilichoko ndani wengi huwa hatujui. Haleluya. Unaweza sambaza video hii, lakini pia pamoja na stika, ziko stika mbalimbali kwenye simu ambazo shetani amezichafua pia. Usipende kutumia tumia hivi, wewe kama message tuma tu message, ongea, tumia simu yako tu vizuri, lakini haya mapicha ya humu haya ya kwenye simu haya maviemoja sio mazuri, mtakatifu wa Mungu. Ni vitu ambavyo viko hai. Wewe unaona kama ni picha tu, lakini unapotumia kuna baadhi ya nguvu zinaondoka kwako, wanapata mlango wa kukushambulia kwa sababu umetumia bidhaa zao. Hivi vitu havikwepeki, ni kweli, lakini tunapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kuna haja gani ya kutuma message na ukaweka hivi vitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi muombe Roho Mtakatifu akujulishe vitu visivyofaa, atakuonyesha. Wengi huwa hatuombi, tatizo. Mungu akubariki sana. Amen.